Karibu katika makala hii inayozua ukweli kuhusu unabii wa siku hizi na jicho la asili la tatu. Tukirejea katika Biblia, utaona kuna utofauti kati ya unabii wa kibiblia na unabii wa siku hizi. Katika Biblia, manabii walitumia ishara zinazoonekana kwa macho ya kawaida. Mfano wa manabii hawa ni Eliya, Musa, Petro, Yohana, Daniel, Samueli, Yusuf, Ayubu na wengine wengi walitumia ishara zinazoonekana. Kama nabii Eliya aliweza kuita nguvu ya moto kutoka mbinguni ilambe mawe, maji, mchanga na kuni ili kuwathibitishia manabii wa bahari kwamba yupo Mungu mwenye nguvu. Nadhani ushaanza kupata picha fulani hivi akilini mwako. Sasa twende tukafahamu kuhusiana na ukweli wa jicho la tatu. Jicho la tatu hili ni jicho ambalo lipo kwa kila mmoja, anaweza kulitumia ama asilitumie. Huwa linafanya kazi hasa mida ya usiku pale ambapo unakuwa umelala. Humwezesha kujiona katika mazingira tofauti tofauti kupitia ndoto. Je, umewahi jiuliza kwa nini ukiwa umelala na umefunga macho ili usingizi ukupitie unaanza kujiona katika matukio tofauti tofauti kwenye ndoto? Jibu ni kwamba wakati huo jicho lako la tatu linafanya kazi, ila unakuwa hauna uwezo wa kuliendesha jicho lako la tatu, ambapo inakuwa imeambatana na nafsi kufanya jambo fulani kama kutalii sehemu mbalimbali za ulimwengu kwa uhalisia wake, kwamba isiwe ni kama ndoto bali iwe ni ukweli. Pia jicho hili la tatu ambalo linapatikana katikati ya macho yako mawili hutumika sana na jamii ya watu wa Freemason ambao wanaambatanisha na nguvu zao za giza ili kutafiti sehemu mbalimbali za ulimwengu zenye utajiri ili waweze kujinufaisha wao kama wao na chama chao. Ndiyo maana katika macho haya matatu wanaunganisha mistari ambayo inatengeneza pembe tatu. Hapo nadhani ushaanza kunipata, ambapo ukifuatilia katika alama yao ya Freemason huwa na pembe tatu, afu katikati kuna jicho moja kubwa linakuwepo pale, ni kama limefunguka hivi. Hii ni ishara ya kwamba wanalitumia sana jicho hili la tatu kufanya mambo yao ya giza. Pia jicho hili la tatu ambalo huambatana na nafsi yako huwa linakupa uwezo wa kuona kila kitu, yaani utaona hata watu waliofariki kitambo, utaweza kuongea nao ukiwa katika hali ya kutumia jicho hilo. Pia jicho hili linakupa mwili wa tofauti ambao mwili huu unakuwa katika mfumo wa nafsi. Pia mwili huu unakuwa unapaa hewani na unaweza kupita popote pale endapo utaweza kutumia jicho hili na kuliendesha unavyotaka. Jicho hili la tatu hufunguliwa kwa kitendo ama mbinu inayoitwa astral projection. Astral projection, mbinu hii hujulikana kama kuitoa nafsi katika mwili wako wa kawaida na kuirudisha tena. Kitendo hichi cha astral projection hutumiwa sana na watu wengi ili kugundua mambo ya kisayansi na pia katika unabii wa siku hizi ambao hautoi ishara zenye kuonekana hapo hapo, bali ni kukemewa mapepo, na pepo hao wanaweza kuongea wakipewa maiki, na anayejiita nabii anakwambia ninaona jambo fulani linakusibu na ni fulani kakusababishia. Kwa hiyo astral projection ndo ina uwezo wa kulifungua jicho lako la tatu. Unapotumia mbinu hii ya astral projection inakufanya unakuwa na uwezo kuliko binadamu wa kawaida. Pia unapotumia mbinu hii inakupa uwezo wa kulitumia jicho lako la tatu ambavyo unataka wewe iwe, kwa kuendesha na fikra zako za ubongo. Kwa hiyo unapokuwa umelala pale, unaendesha nafsi yako pamoja na jicho hili la tatu kuweza kuangalia kila kitu kwa kutumia fikra yako ya ubongo, yaani mfano kama wazo, yaani unakuwa unaupa ubongo wazo, alafu ubongo unakwenda kuendesha ile nafsi. Mbinu hii ya astral projection huweza kukufanya ukatambua ya kwamba upo ulimwengu wa roho ambao baada ya kufariki utaenda kuishi tena. Pia astral projection inatoa nafsi yako katika mwili wa kawaida na kuisafirisha nafsi yako kwenda sehemu tofauti tofauti za ulimwengu na kukutana na watu mbalimbali walio katika mfumo wa astral projection. Pia kwa upande wa manabii, astral projection huwasaidia kutambua ni nini kinachoenda kutokea katika ulimwengu wa roho, na wanaweza kukabiliana na mambo hayo kwa kumwita Mungu ili asaidie, maana Unaposema roho utambue ya kwamba ni nafsi. Astral projection ina uwezo wa kukuonyesha matukio yaliyopita na yanayokuja. Hapa ndipo jicho la tatu linavyoweza kutumika na mbinu hii. Kwa hiyo kupitia jicho lako la tatu lile ambalo utakwenda kulifungua na mbinu hii ya astral projection itaweza kukufanya wewe ukaangalia matukio ambayo yalishapita na una uwezo wa kurudisha matukio hayo kadri uwezavyo, na pia kuangalia matukio ambayo yanaweza yakaja mbele. Pia utaweza kumsoma mtu mawazo yake na kuongeza uwezo wa akili katika mazingira unayoishi. Kwa hiyo mbinu hii ya astral projection inakusaidia wewe katika kuongeza uwezo wako wa akili, na pia utaweza kumsoma hata mbaya wako ambaye anakuwazia mabaya. Astral projection haina madhara unapoweza kuiendesha na kuvumilia. Pia inakupa uwezo wa kujiamini kutokana na kwamba una uwezo wa kutazama mambo ya siri yaliyopo kwa muda mrefu. Pia si uchawi wala si nguvu ya giza, bali kila mtu anaweza kutumia astral projection kufungua ukurasa wake mpya wa jicho la tatu na kubadili mfumo wake wa maisha. Huwa ni salama endapo utaamini ya kwamba umelindwa na nguvu ya asili ya Mungu. Pia wachawi hawawezi kuicontrol nguvu hii ya astral projection. Pia niongezee hapo kitu kimoja, astral projection hii inakusaidia wewe kuondoka katika mwili wako huu wa kawaida, na ndio inakupa hilo jicho la tatu, na unaenda katika mwili ule wa nafsi, ambapo nafsi yako utaweza kuicontrol kwa kutumia ubongo wako kusafiri sehemu mbalimbali za ulimwengu, mfano kama kwenda kutafuta mambo ya kale ama kumbukumbu zilizopita. Kwa hiyo astral projection itakusaidia wewe kwenda kukukutanisha wewe na wanasayansi ambao walishapita na wakakupa mbinu gani ambazo unaweza ukazifanya ili wewe uweze kufanya gunduzi nyingi za kisayansi ili uweze kuendeleza maendeleo katika ulimwengu huu pamoja na kugundua mambo mengi yanayoendelea katika ulimwengu wa siri. Pia nikukumbushe kusubscribe. Hapo chini kuna maandishi mekundu utayabinya ili uwe unapata notification za video ambazo zinaendelea. Pia usisahau, hapa sio kwamba ndo mwisho, bali nitaendelea kufundisha namna gani sasa ya kufanya kitendo kinachoitwa astral projection. Nitakufundisha ili uweze kufungua jicho lako la tatu na uweze kubaini vitu ambavyo vinaendelea katika ulimwengu wa nafsi ambao ndo unajulikana katika ulimwengu wa roho. Basi nikutakie siku njema na nikwambie bye bye, tuishie hapa kwa leo.